هي زوجتي عنوانها عنواني وحبيبتي بستانها.
Naam, bado tupo katika studio ya Faidika na Mawaidha. Sheikh Hamisi, ni yepi mambo yanayoleta furaha katika nyumba kiujumla?
Katika ndoa yako jumla ya mambo ambayo yanaleta furaha. Jambo la kwanza, ashura, mashauriano, majadiliano katika ndoa. Ikawa watu wanashauriana kabla ya kuendea mambo. Hili ndio jambo la kwanza.
Naam.
Mwanamume anamshauri mwanamke na mwanamke anamshauri mwanamume, lakini pia familia nzima wanashauriana na watoto. Hili jambo ndilo ambalo linaleta wa amruhum shura bainahum, na jambo lao liwe ni majadiliano baina yao.
Baina. Naam.
Na hapa tunataka kusema kwamba nyumba yenye majadiliano, kila mmoja atakuwa anatamani kurudi katika ile nyumba.
Naam.
Leo ukitoka unamkuta mwanamume ana mke, lakini anakaa vibarazani tangu saa 2 usiku mpaka saa 8 mpaka saa 7 ya usiku, au kwa lugha ya Omani wanasema anaanza saa 8 ya usiku mpaka saa 2 ya usiku yupo kibarazani, anakwenda anarudi.
Subhanallah. Naam. Ya usiku.
Saa ngapi anakaa na mkewe?
Subhanallah.
Saa ngapi anashauriana na mkewe? Asubuhi akiamka moto anakwenda zake kazini, anarudi amechoka. Kwa utakuja utaona nyumba hii imekosa hii khisla ya mashauriano. Kuna istibdad. Mwanamume inawezekana ni mustabidi au mwanamke ni mustabida katika rai, kwa maana yeye anafaridisha tu rai yake itakalokuwa na liwe la.
Naam.
Kwa hiyo jambo la kwanza kuwe kuna nini? Shura, mashauriano katika ndoa.
Shura.
Barakallahu.
Barakallahu fik.
يا أم أبنائي وروضة مهجتي وشريكتي في الفرح والأحزان.